Weekend hii Diamond alikuwepo kule Guinea Bissau ambako alikuwa akitumbuiza kwenye usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili. Na show hii imefanyika kwenye uwanja ambao unaitwa Lino Correia. Na kwa kweli Diamond ameendelea kuonesha kwa kiasi gani pengine amekuwa mkubwa na mziki wake unazidi kukubalika katika nchi mbalimbali, especially Afrika na nchi zingine duniani. Sasa unafahamu vile vile mapokezi ambavyo yalikuwa makubwa sana. Watu walivyojaa, aliweza kusimamisha mji kwa muda. Tulikuwekea hiyo story hapa na kuna video nyingi sana ambazo zilikuwa zinatembea huko social media na nadhani umekutana nazo. So kwa hiki Diamond anaendelea kudhihirisha kwamba mziki wake umepenya na kufika sehemu ambazo watu wengi pengine hawakuzitarajia. Guinea ni nchi ambayo hawazungumzi Kiswahili wala Kiingereza, lakini Diamond ameweza kutumia muziki wake kuweza kuwasiliana na hawa watu. Hawaelewi hizi lugha zote, lakini wanaweza kuimba mstari kwa mstari kwenye nyimbo zake Diamond Platnumz. Kwa hivyo unaweza kaona moja kwa moja kwamba muziki wake umekuwa na nguvu kubwa sana, na ndio maana ameweza tena kuujaza uwanja huko Guinea Bissau, na hii imekuwa ni show nyingine ambayo imefanikiwa sana. Nyomi la kutosha kama ilivyokuwa kwenye mapokezi, ndivyo hivyo ambavyo watu wameweza kufurika kuja kujaa kushuhudia Diamond akiwa anatumbuiza kwenye uwanja huu wa Lino Correia. Sasa wakati show inaendelea, Diamond aliweza kumchukua mmoja wa kalimani huko Guinea na akaweza kumpandisha kwenye stage, na hapa alikuwa anataka kuzungumza. Nimekwambia hawa watu hawaelewi Kiswahili wala Kiingereza, kwa hivyo ili uweze kuwasiliana nao lazima awepo mtu ambaye ana uwezo wa kutafsiri kile ambacho anakiongea, na ndio maana Diamond akampandisha huyu jamaa ambaye alikuwa anatafsiri kile ambacho yeye anakisema ili mashabiki wake waweze kukisikia. Anamwambia kwamba
Tell Bissau, I say thank you so much.
waambie Bissau nimesema asante sana.
Obrigado. Muito, muito obrigado por nós tudo. Guiné-Bissau, obrigado. You guys make me feel like I'm in home, I'm in Tanzania.
Nyinyi mmenifanya nijisikie kama nipo nyumbani, kwa maana ya Tanzania,
Abos suma. Amina sentir como sana casa. Because you are very kind and you are supporting me.
kwa sababu mmekuwa wakarimu na mnanisapoti sana.
Abos equipes, não tem amor. And before I leave, I want to do a song with the artist from here.
Na kabla sijaondoka, nataka kufanya wimbo na msanii kutoka hapa, kwa maana ya Guinea Bissau.
Antes de sair na Guiné-Bissau, na fazer um featuring com um músico guineense. Now, I want to see how Guinea-Bissau can dance. I want four ladies to come here.
Hapa mwisho anamwambia kwamba anataka kuona pengine kwa kiasi gani wana uwezo wa kudance. So akaomba wadada wanne waweze kupandisha stage acheze nao, unaelewa eh? So unaona kabisa kwamba hawa watu hawaelewi Kiswahili. Angalia lakini hilo nyomi na the way ambavyo wanashangilia. Na unaona kabisa alikuwa na uwezo wa kuwa control. Unajua ili uweze kucheza na mashabiki zako lazima wao wanakuelewa na wewe uwe na uwezo wa kuwasiliana nao. Na kuna muda Diamond unaona kabisa alikuwa anajaribu kutumia maneno ya lugha ya kwao ili tu aweze kumuelewa. Na kuna muda akawa anawaimbisha ile kushoto, anawapeleka kulia, unajua kabisa mashabiki walivyofurika wamekuja kwa hamu kubwa ya kumwona Diamond, na unaona kabisa pengine kwa kiasi gani wanauelewa na kupenda mziki wake. Kwa hivyo ameweza kufanya kubwa lingine tena kama ilivyokuwa kule Sierra Leone, au sio? Na naweza kusema pengine Afrika inamdai Diamond kwa maana ya kwamba ana nchi nyingi sana nadhani ambazo zinausikiliza sana mziki wake, na pengine hajawahi hata kufika ama hajui hata ataenda lini. Nadhani pengine kuna haja ya mwenyewe kufikiria kuanzisha tour yake binafsi, kwa sababu kwa level hii unaweza kaelewa mashabiki wengi wana kiu ya kumuona na kumshuhudia akitumbuiza, ila hawajui pengine wanampataje ama atafika lini, kwa sababu hizi ni shows tu ambazo pengine anaitwa kwenda kutumbuiza. So kama atakuja na tour yake, naamini itakuwa ni tour ambayo itafanikiwa sana. Tuliona Mayotte the way ambavyo hawazungumzi lugha hizi ambazo zinatumika kwenye muziki wake, lakini wanaweza kuimba nyimbo zake. Ameenda Sierra Leone wameimba, ameenda huko Guinea Bissau na nchi zingine nyingi sana Afrika, wameweza kumuonesha mapenzi mazito na kuelewa kwa kiasi gani pengine wanamkubali. So nadhani pengine Diamond ni muda wa kufikiria kuja na tour yake kwa nchi za Afrika kama ambavyo amepanga kufanya Europe tour, basi naamini hata hili linaweza likawezekana, na naamini vile vile itafanikiwa sana, au sio? So hongera kwa Diamond Platnumz kwa sababu wanazidi kuitangaza Bongo Flava duniani, au sio? Uone mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.